Kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Briana, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana.
Mwana Has Billion Harmonize amedokeza ujio wa wimbo wake na of course amedokeza kwa kutumia kionjo ambacho unaweza pia ukawa umepata nafasi ya kuweza kukisikiliza ama kukiona kupitia mitandao mingine mbalimbali ya kijamii. All in all ni kwamba amedokeza ujio wa wimbo ambao ndani yake amewakusanya wanawake ambao yeye alishawahi kukutana nao kwenye ulimwengu wa maisha yake. Na ukisikiliza vizuri pia utakuta kwamba ndani ya huu wimbo bwana anatajwa Sara, ndani ya huu wimbo anatajwa Kajala, na ndani ya huu wimbo pia anatajwa mrembo Briana ambaye ndo mrembo aliyeachana naye siku hizi za usoni. Mimi kazi yangu ni kuisogeza hii story kwa undani zaidi, lakini kabla sijaileta hii story, naomba nikukaribishe. Karibu sana HB TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Harmonize Insta Story, amedokeza ujio wa huu wimbo ambao nimepata nafasi ya kuweza kuusikiliza kwa kiasi fulani. Ni moja kati ya nyimbo ambazo kiukweli Harmonize amejaliwa melodies, yani ni moja kati ya wasanii ambao nyimbo zake ukizisikiliza ni rahisi sana kuzielewa, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao nyimbo zake ukizisikiliza kuna ujumbe fulani hivi unakuwa unatoka nao. Na miongoni mwa nyimbo ambazo nimepata ya time ya kuzisikiliza ni hii ambayo pia ndani yake ni kama naomba msamaha, ndani yake ni kama najuta, ndani yake pia naelezea mpaka mama wa mtoto wake, namzungumzia Mama Zuu. Ndani pia unaweza kusikiliza kile ambacho ameweza kukiimba, na nilipoisikiliza nikasema wacha pia ni kuache uisikilize kwa mara nyingine tena, na hii ndo ngoma yenyewe bwana Mwana Has Billion.
Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Briana, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana. Oh, ah, oh, ah, ah. Oh, ah, oh, ah, ah. Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Briana, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana.
Nishakumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa sio mimi.
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Salimie majizo.
Bara gari, unatumia gari aina
Huu mwaka
Oh,
gani sasa hivi?
nini?
ah, oh, ah, ah.
Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
Oh, ah, oh, ah, ah.
Ah. Funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Nyota zilipishana,
Kwa sio
Sina gari, gari ya bi harusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Briana, kuna bidada tulipendana,
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
na kinacho nyuma kuachana bila
Ya Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Shindane kina Wema Sepetu achane nayo. Shindana na wanaume wenzake. Vipi pambano uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Oh, ah, oh, ah, ah.
Ikitokea utamaliza.
Eh?
Oh, ah, oh, ah, ah.
Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki ama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
Achanganya.
Vile utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka itakuwa kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki usimemwona na gari, si kusema na gari, simeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Yeye ameokoka.
Kwa nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahari, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu, mtoto wa dadangu.
Kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Siwezeshe kwa Chibu.
Nani? Chibu ndo nani?
Kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Hata na Mzewanda.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini Eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Ni mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Ana wote hapa palazo watafuta content. Ana wote mpaka shume tu akande za shule hapa. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula nanili mayonnaise. Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheka na mwenjako. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support mziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema ana discipline. Basi. Ikiso kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kazi sumaku, uchafu sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu tu enjoy, tu furahi naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwako ni nani?
Unaona kukumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Vizuri yani amekosha kumbuka hatari.
Yaani mwaka kamkosa.
Wewe unarudi sana.
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Kwa nini?
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja.
Au
Ipi yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri inaenda habari na trend.
Lakini mbona ni pia ambayo haisikiki mtaani, hatuifahamu.
Nenda kwenye social media huko zote zake zinapatikana. Mimi ndio nimekwambia Dogo Janja. Hamna msanii yote anafanya vizuri.
eti sikia, kumbuka kwa uelewa wako mdogo. Wewe unavyoelewa EP ni nini?
Mdogo.
Nini?
EP ni nini?
Social media wangu mdogo naelewa nini?
Okay, sawa, uelewa wako mkubwa.
Kwa uelewa wako mkubwa bwana.
Sijui hata wangu mkubwa. Ushanidharau niambia wangu mdogo. Leo nataka unijibu nini? Sijui.
Maana watu wanasema kwamba EP ya Diamond ile sio EP, ni album kwa sababu tayari ishakuwa na nyimbo 10. Watu wanasema imeshapita kwenye extended playlist.
Shapita extended playlist. Extended.
Kwa sababu
EP ndio hiyo standard playlist. Si maliza. Standard playlist imeisha.
kwa uelewa wako
Ndio hiyo hiyo standard playlist.
Okay, sawa. Diamond inasemekana anatoka na Zuchu na katika nyimbo yake na Nawaza alisema kwamba hawezi kuoa, anahofia sana kuchiti. Hivi unafikiri kwa Diamond haoi, na kama Diamond akioa kitu gani ambacho kinaweza kika happen kwake?
Anamuoa Zuchu Diamond. Na ameshamuoa Zuchu.
Una uhakika?
Kitu ambacho nyinyi hamjui. Exclusive.
ameongea Sallam SK kwamba
Exclusive. Salamu nini bwana, vitu vyake anapopo kama ndio alifungwa na bouncer na Diamond. Yeye alikuwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.